Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, katika clip hii tutazungumzia kuhusu nambari al-arqam. Al-arqam, nambari katika lugha ya Kiarabu. Inasemekana baadhi ya wanahistoria na wanalugha wanasema kwamba nambari za Kiarabu zenyewe ni hizi ambazo zinajulikana kama za Kizungu. Hizi ambazo zimezoeleka kuwa ni nambari za Kizungu katika uandishi, zile ndiyo za Kiarabu. Na wazungu ama watu wa magharibi wamezichukua kutoka katika Kiarabu wakaziingiza katika lugha yao. Na hizi namba ambazo zinajulikana kama ni za Kiarabu, hizi nambari ambazo zinajulikana kama ni za Kiarabu, hizi asili yake ni nambari za Kihindi. Ziliingizwa katika utamaduni na lugha ya Kiarabu na mwanachuoni mmoja ambaye akijulikana kwa jina la Yaqub ibn Ishaq ibn Sabah. Huyu ndiye ambaye aliziingiza nambari za Kihindi katika lugha ya Kiarabu, zikatumika nambari hizo badala ya kutumika nambari zenyewe za asili za Kiarabu ambazo leo zimezoeleka kuitwa namba za Kizungu. Wataalamu wanasema kwamba hizi namba ambazo ndo zenyewe za asili zilianzishwa na mtaalamu mmoja anayejulikana kwa jina la Muhammad ibn Musa al-Khawarizmi. Huyu ni Muislamu ambaye alikuwepo kabla ya zaidi ya miaka 1000. Ndiye ambaye alizianzisha hizi nambari, alianzisha maumbo ya nambari za Kiarabu zenyewe ambazo kwa sasa zinajulikana kama nambari za Kizungu. Ama hizi nambari ambazo zinajulikana kama ni za Kiarabu kwa sasa asili yake ni za Kihindi, bali Waislamu waliziingiza katika utamaduni na katika lugha yao na katika lugha ya Kiarabu na zikakubalika, zikatumika hadi leo. Unakuta katika maeneo ya mataifa ya Kiarabu hizi nambari za Kihindi ndo zinajulikana kama nambari za Kiarabu rasmi, lakini historia ya kweli ndiyo kama hivi nilivyokuambia.
Naam, turudi katika upande wa nambari. Tunazihesabu wahid, wahid, ithnain, ithnain, thalatha, arbaa, khamsa, sita, saba, thamania, tisa, ashara. Ama katika upande wa 11 mpaka 19 kazi ni rahisi, unazirejea hizi hizi za kuanzia 1 mpaka 9, lakini unazidisha neno ashar. Ashar maana yake ndiyo 10. Kwa hiyo unarejea kwa mfano 11 unasema ahada ashar, 12 ithna ashar, ndio ile ile ithnain umeifuta nuni tu, ithna ashar au ithnai ashar, thalathata ashar, arbaata ashar, khamsata ashar, na mfumo ndio huu huu mpaka tisata ashar. Ishrun, ishrun,
Thalathun, thalathun,
arbaun, khamsun, khamsun, sittun, sittun, sab'un, thamanun, tis'un. Kuanzia 21 na kwenda mbele pia unarejea zile zile namba za mwanzo 1 mpaka 9, lakini unaongeza wau katikati, unaongeza wau katikati. Hii alwau ni kiunganishi, kwa Kiswahili ni sawa sawa na kusema na, kiunganishi ambacho kinakuja baina ya maneno mawili. Kwa hiyo kwa mfano 21 unasema wahid wa ishrun, wahid wa ishrun. Hii wa iliyokuja katikati maana yake na 21, 21. Ithnain wa ishrun, ithnain wa ishrun, thalathatun wa ishrun, na mfumo ndio huu huu, wahidun wa arbaun, khamsatun wa khamsun, hadi kufika tisatun wa tis'un. Unarejea zile zile za mwanzo 1 mpaka 9 pamoja na kuongeza wau, pamoja na kuongeza wau. Mia kwa Kiarabu tunaita mia, mia, mia. Alf, alf, alf. Asharatu alaf, asharatu alaf. Alf ni 1000. Maelfu tunasema alaf, maelfu alaf. Asharatu alaf ni 10,000. Tumetumia alaf kwa wingi kwa sababu sio 1000 tena, ni 10,000. Miatu alf, miatu alf, miatu alf.
Mi'atu alf imetajwa katika Qur'ani pale Allah aliposema wa arsalnahu ila mi'ati alfin au yazidun, na kwa hakika tulimpeleka Nabii Yunus ende akawalinganie watu 100,000 au zaidi. Milyun, milyun, aljam' malayin, malayin. Milyar, milyar, wingi wake milyarat, milyarat. Kwa mfano tunasema al-usbu'u sab'atu ayyam. Hii ni mifano ya mazoezi. Al-usbu' sab'atu ayyam, al-usbu' sab'atu ayyam. Indi khamsatu abna, indi khamsatu abna. Mpenzi mtazamaji, sasa tufanye mazoezi katika upande wa wakati na kuzungumzia saa. Ukitaka kuulizia saa unasema kam sa'atan al'an, kam sa'atan al'an, kam sa'atan al'an. Jawabu lake as-sa'atu al'an al-'ashiratu war-rubu' sabahan, as-sa'atu al'an al-'ashira war-rubu' sabahan. Mpenzi mtazamaji, katika lugha ya Kiarabu, mazoea yalivyozoeleka katika mataifa ya Kiarabu, wanafata mfumo wa saa za kizungu, wanafata mfumo wa saa za kizungu. Kwa hiyo wanaposema al-ashira warubu' sabahan, saa 10 na robo, wanakusudia saa 4 na robo asubuhi. As-sa'atu al-an al-hadiyata asharata masaan, as-sa'atu al-an al-hadiyata asharata masaan, al-hadiyata asharata masaan, saa 11 za jioni. Yani kwa Kiswahili tunasema saa 5 za usiku, saa 5 za usiku. Masaan ni jioni ama usiku, sabahan ni asubuhi. As-sa'atu al-an al-wahida wan-nisf, as-sa'atu al-an al-wahida wan-nisf. Mpenzi mtazamaji, hapa nikupe faida kubwa. Kabla ya kugundulikana saa, Waarabu hapo zamani, tangu wakati wa Mtume na kabla ya wakati wa Mtume, ilikuwa hakukuwa na saa, hakukuwa na kitu kinaitwa masaa 24 katika maisha yao, wala dakika 60 katika saa, wala sekunde 60 katika dakika. Haya yote yalikuja baadaye. Walikuwa wakiujua vipi wakati? Walikuwa wakitizama wakati kwa kutumia jua, kwa kutumia viashiria vya jua. Walikuwa ni wataalamu, wanajua jua saa hivi kwa vile limelala ni muda fulani. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, Waarabu walikuwa wana nyakati 24 katika siku, lakini hawazihesabu kwa kutumia nambari kwamba saa 1, saa 2, saa 3. La, ilikuwa kila nyakati ina jina lake. Kulikuwa kuna nyakati 12 muda wa mchana na nyakati 12 muda wa usiku kama ilivyo saizi, isipokuwa wao walikuwa hawatumii nambari, walikuwa wakitumia majina. Kila nyakati ina jina lake, na ilikuwa hakuna saa kama za leo kwamba labda kuna dakika 60 kila saa. Ilikuwa hizi nyakati wakizitumia kwa kukisia tu kwamba hivi sasa kwa mujibu wa jua lilivyo ni nyakati fulani, ni shuruq au ni bukur, wala hakukuwa na kitu cha kuhesabia cha moja kwa moja kama leo. Nyakati zenyewe za mchana ni kama ifuatavyo unavyoziona hapo. Wakati wa mwanzo kwa saa za mchana ulikuwa ukiitwa ashuruq, na ndio wakati ambao jua linachomoza ule wa mwanzo kabisa. Halafu unafata albukur, kisha alghudwa, kisha aldhuha ambao ndio wakati wa kuswali swala ya dhuha ule mida ya saa 3:30 kwa saa za kwetu. Kisha alhajira ni muda ambao tayari jua linaanza kukolea. Kisha aldhahira muda wa dhuhuri, kisha arrawah muda wa baada ya dhuhuri, kisha alasr alasiri, kisha baada ya hapo yanafuata masaa alqasr, alasil, alashi mpaka alghurub ambao ndio muda wa kuzama jua. Kwa upande wa saa za usiku kuna ashafaq, wakati ambao uko baada ya magharibi. Alghasaq, alatama ni wakati mkubwa wa sala isha. Asudfa, alfahma, azzula, azzulfa, yote haya ni masaa ya wakati mkubwa wa usiku, wa usiku mkubwa. Albuhra, assahar. Assahar ni wakati ambao upo kabla ya adhana ya alfajiri, ambao ni wakati wa kula daku, na daku inaitwa assahur. Assahur ndio daku. Alfajr ndio muda wa alfajiri, mwanzo pale inapoingia alfajiri, kisha asubh, kisha as-sabah. Ama katika upande wa tarehe, wa kuulizia tarehe, unapoulizia tarehe unauliza kam tarikhan al-yawm, kam tarikhan al-yawm, leo tarehe ngapi? Jawabu lake kwa mfano tunasema al-yawm huwa thalith wal 20 min Muharram, al-yawm huwa thalith wal 20 min Muharram liami 1445 hijriya. Al-Muharram ndiyo mfunguo nne kwa Kiswahili, ndiyo mwezi wa mwanzo katika mwaka wa Kiislamu. Na nambari kubwa kama hizi, kama hii namba ya mwaka 1445, una uwezo wa kuitamka kuanza nambari ndogo kuja kubwa, na una uwezo wa kuitamka kuanzia kubwa kuja ndogo. Unaweza ukasema kama nilivyosema mwanzo 1445, au unaweza kusema liami 45 wa 400 wa alf. Na hii hata katika Kiswahili tunakuta ipo katika baadhi ya idadi. Kwa mfano 50,000, 50,000, kuna baadhi wanaanza kutamka idadi ndogo, wanasema 50,000, na kuna wengine wanaanza idadi kubwa kuja ndogo, wanasema 50,000. Elfu ni kubwa kuliko 50. Kwa hiyo na hapa katika Kiarabu unaweza ukaanza idadi ndogo kuja kubwa au kubwa kuja ndogo. Ama tarehe ya Kizungu unasema kwa mfano, baada ya kutaja tarehe ya Kiislamu unasema almuwafiq, sawa na litasi min Augustus, sawa na tarehe 9 ya mwezi wa Agosti liami 2023, ya mwaka 2023 min almilad, miladia. Mpenzi mtazamaji, tuishie hapa katika halqa hii. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.